Jumatatu ya Septemba 26 mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara katika bandari ya Dar es Salaam kwa madhumuni ya kujionea hali halisi ya utendaji sanjari na changamoto zilizopo. Mara baada ya rais kupitia na kukagua maeneo mbalimbali ya bandarini hapo na kujionea changamoto lukuki, nyingine zikiwa ni za kutengenezwa ambazo zinahitaji utatuzi wa haraka ili kuiwezesha bandari kufanya shughuli zake kwa ufanisi, rais akazungumza na wafanyakazi bandarini hapo.
Bandari ya Dar es Salaam kiukweli haikutakiwa iwe hivi. Katika ripoti ya Controller and Auditor General ya mwaka jana, yako mambo mengi yaliyozungumzwa kuhusu uchafu uliofanyika katika bandari hii. Katika ripoti hiyo imeweza pia kueleza kwamba paliwahi kuja meli zaidi ya 60 na hakuna mahali popote zilipokuwa recorded. Kwa hiyo kama ni meli ilikuja na makonteina 3,000, hayo makonteina yalishushwa yakasambaa, serikali haikupata hata senti 5. Hiyo ni bandari ya Dar es Salaam. Na nafikiri tunaweza tukachukua rekodi katika dunia ya meli 60 katika kipindi fulani zinashusha mizigo na zinaondoka bila kuwa recorded mahali popote. Na meli ni chombo ambacho huwezi ukakificha, lakini meli imepakia makonteina na isiwe recorded mahali popote. Ni bandari ya Dar es Salaam. Lakini bandari ya Dar es Salaam hii katika kipindi cha muda mrefu imekuwa ikitumika kuleta mizigo mingine wala hailipiwi kodi, na mpaka kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao walijulikana kabisa wanakusanya kodi wao kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, na wao wanakuja kuwapokelea mizigo hapa, na wao wala hawalipi kodi. Ni bandari hii hii, ninyi wafanyakazi mnajua hilo, na wafanyabiashara hao mnawajua, na wengine mpaka zile kampuni wamezibadilisha kwa majina mengine. Ni bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam ndio imekuwa bandari ya kupitisha vitu vya magendo, na uthibitisho huo nimeuona leo. Tunatakiwa tuwe na skana 4. Kwa ujumla naweza nikasema katika bandari ya Dar es Salaam hatuna skana. Ukiuliza swali hili unaambiwa hii skana tangu tulipoletewa haijawahi kufanya kazi. Ukiuliza mwingine anakueleza ilifanya kazi kwa miezi 8, sasa haifanyi kazi. Ukienda kwenye skana nyingine unaambiwa hii ni mpya, lakini tunasubiri kujenga ukuta. Ukuta ule unatumika miezi mingapi? Sasa ni miezi 9, ukuta hujakamilika kujengwa. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Bandari hii ya Dar es Salaam, kuna nchi fulani iliwahi kupoteza konteina nzima la madini, na wakaichukia bandari hii, wakauona kama ni kwenye ukoma. Kwa hiyo madhambi yote yako kwenye bandari hii. Kwa hiyo mizigo hewa ipo katika bandari hii. Na mimi nilitaka niwaeleze ukweli ili kusudi tujifunze vizuri. Na mara nyingi wanayofanya madudu haya Wala sio hao makuli, ni hawa wasomi tunaowaleta hapa kuja kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo wasomi wa bandarini ndio chanzo cha matatizo. Na mimi nataka niseme ukweli. Bandari hii inahudumia nchi 8. Zipo nchi ambazo hazina bandari zinakusanya mapato yake. Zipo nchi nyingi tu. Rwanda hawana bandari, Burundi hawana bandari, Uganda hawana bandari, Zambia hawana bandari. Sisi tumepewa bandari hii na Mwenyezi Mungu. Ukianzia kule Moa hadi Msimbati zaidi ya kilomita 1422 zote ni maji, na unaweza ukajenga bandari kila mahali. Lakini ni eneo hili ambalo tumepewa na Mungu, hatulitumii katika kuleta faida ya Watanzania wote. Kwa hiyo bandari pamekuwa ni sehemu pa kupiga dili, na wapiga dili wanajulikana. Imekuwa mtu ukifanya kazi bandarini, wewe umeukata, umeuchinja. Unafanya wapi bana? Bandarini. Hongera bana. Siku mbili tu ana magari, ana nyumba na kadhalika, bandarini. Mizigo ya hewa hewa ya fojare fojare bandarini. Paliwahi kushikwa hapa makonteina, mtu amedanganya vilivyomo kwenye konteina, lakini walipokuja kukuta ni tofauti na vilivyomo ndani, wala hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Ni bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam bandari imekuwa sio salama. Wamejitahidi kufanya mabadiliko, wanapoingia ni wale wale. Akishakuja huyu anasifiwa, baada ya siku mbili anakuwa ni ovyo zaidi kuliko hata aliyeondoka. Anasema nimewaletea huyu safi mchapakazi, baada ya wiki tu ni ovyo kuliko aliyetoka. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Ni lazima tujiulize wote, kuna mdudu gani bandarini? Kuna mizigo inayokuja hapa. Palifanyika utaratibu kwamba mizigo inapojaa hapa ndipo ipelekwe kwenye ICDs. Kilichofanyika, hawa wakubwa bila hata kusubiri mizigo ijae, ikishateremshwa pale inapelekwa moja kwa moja kwenye ICDs. Kwa hiyo ICDs zikafunguliwa nyingi kila mahali, na kwenye ICDs kule wanafanya connection na watu wa TRA, wala kodi hazilipwi. Kwa hiyo serikali inakosa mapato. Mizigo iliyokuwa inaingia hapa hailipiwi kodi. Palifikia wakati mizigo inateremshwa hapa, pakafunguliwa akaunti benki fulani, zinafananishwa kwamba zimelipwa, na baadaye zile hela zinakwenda kuchukuliwa kutoka kwenye benki hiyo. No connection kati ya TPA pamoja na TRA. No connection kati ya TPA, TRA na TICTS. TICTS mkataba ulikuwa wa miaka 10 na ulikuwa uwe reviewed katika kipindi cha miaka 10. Wamekaa miaka 5 tu, ule mkataba ukabadilishwa haraka haraka, wakaongezewa miaka 15. Hiyo ndiyo bandari. Waliotoa ushauri ni wafanyakazi wa hapa hapa bandarini.
Mmekubaliana kwamba bana utaoperate hapa katika kipindi cha miaka 10. Ndipo tutaanza kureview na bei na nini na kadhalika. Imefika miaka 5 imeshabadilishwa. Kwa hiyo hata ule mkataba wa mwanzo ukawa umevunjwa ndani ya miaka 5. Na wanasheria wa bandari wapo, wanasheria wa serikali wapo, vyombo vyote vipo, wafanyakazi wapo, makuli wapo. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mmejikuta wafanyakazi wengi mlioko huku mnakaa watazamaji na washangiliaji wa kuona meli zinapotua. Lakini serikali nayo imekuwa mtazamaji wa kupata revenue ndogo ambayo haitakiwi kukua collected. Mahali pengine pote ambapo meli zinaweza zikatua na wakatumia hao wataalamu wao tunaowaita wasomi, wakapewa mahali ambapo maji ni shallow, mahali ambapo kwenye deep sea wakapewa wengine, ili kusudi wao wapokee mizigo ya kwenye mitumbwi na karua, wale wengine wapokee mizigo ya meli ambazo zitakwenda kutua pale. Hiyo ndiyo Tanzania. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Ninajaribu kuangalia, na ndiyo maana nimeamua nije nizungumze na ninyi. Paliwekwa flow meter kwamba mafuta yote yanayoingia katika nchi hii ni lazima yajulikane ni mafuta kiasi gani yanaingia, ili kwa kupitia Amendment Act ya mwaka 98 iliyoanzisha mfuko wa barabara ambao ni fuel levy, ziweze kujulikana kwamba mafuta hayo yanakuwa collected kiasi gani. Flow meter imefanya kazi kwa miaka 5. Akatokea mtu mmoja kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, alipopewa ganji lake kule akaenda akazifunga flow meter. Waziri aliyekuwepo wala hakusema, katibu mkuu aliyekuwepo hakujali, mtu wa TPA hakujali, wakurugenzi wote waliosoma hawakujali, Wizara ya Nishati na Madini hawakujali, Wizara ya Uchukuzi hawakujali. Kwa hiyo serikali tumeendelea kupata hasara kuanzia 2000 na ngapi na 11 mpaka leo 2016 flow meter hazifanyi kazi na watu wanalipwa mshahara. Kwa hiyo huwezi ukajua mafuta yanayoingia nchini, na wafanyakazi wanaofanya kwenye mafuta kule they are billionaires. Akisha pampu mafuta, akishaona yake yamebaki ya kubakiza, anayabakiza kwenye yale mapipe. Kwenye pipe mle ukiacha mafuta usiyapampu kwenda kwenye tenki, unaweza ukajaza hata magari ya semitera yenye ya matenki hata magari 10. Halafu ukishamaliza meli ikishaondoka unapampu taratibu. Pipe hizi za mafuta ziko connected kwenye pipe la mtu mwingine. Na ndiyo maana saa nyingine mafuta ya diesel yanachanganyikana na mafuta ya ndege. Wanakaa miezi kadhaa kuanza kusafisha kwa kutumia fedha ya serikali. Tulipoleta mtaalamu kwa ajili ya flow meter, wanasema zimeshapata kutu kwa sababu ya sodium chloride. Kwa hiyo haziwezi kufanya kazi. Kasema sasa lazima tununue flow meter nyingine. Waziri mkuu akaja hapa kuanzia mwezi wa pili, flow meter nyingine haijanunuliwa. Waziri mkuu ameondoka, inawezekana najua flow meter imeshanunuliwa, lakini haipo. Kwa hiyo mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, hakuna flow meter. Fedha zipo, lakini hakuna flow meter iliyonunuliwa.
Ili kusudi watu waendelee kula na mkakati wao wa fedha. Ni syndicate. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Skana hizi zote ili kuskani makonteina wanafanya randomization kwamba labda huu mzigo leo ni uskani, mingine pitisha tu, unaokuja labda ule ndio ni uskani. Kwa hiyo wanaofanya scanning pale ni mabilionea. Anazungumza container namba fulani linakuja tarehe fulani, usiliskani. Na ndiyo maana katika bandari hapa pamewahi kugundulika mpaka SMG kwenye makonteina. Madawa ya kulevya yanapitishwa. Kununua skana moja ni bilioni 4. Kwa hiyo hata tungetaka skana 10 tungetumia bilioni 40. Na serikali inazo. TPA sasa hivi wana bilioni 100. Nasema uongo bana? Una bilioni ngapi? Ana bilioni 127. Bilioni 40 za kwenda kununua skana 10. Ili tuweze kuwa tunaskani vitu vyetu vinavyoingia hapa. Meno ya tembo yanavyoondoka, mbao zinavyoondoka na kadhalika, na vitu vinavyoingia vingine vya ajabu hakuna. Hiyo ndiyo Tanzania. Mtu anatoka kule anazungumza na magodoro, au anasema ana mashuka tena used, kumbe ndani mle amepaki magari Mercedes Benz na kadhalika. Wanapitisha kwa kulipia mashuka badala ya kulipia magari. Kwa hiyo Tanzania imekuwa a dumping area kwa sababu ya wafanyakazi wote wa bandari. Bandari oye! Sasa nataka niwaulize ninyi wafanyakazi, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Hiyo ndiyo bandari yetu. Kila ukigeuka ni matatizo. Hizi skana zimegawanyika, na ndio maana nilitaka kamishna wa TRA awepo hapa. Kuna skana za TRA peke yao, kuna skana za TPA peke yao. Nchi ni moja, serikali ni moja, rais ni mmoja, waziri mkuu ni mmoja, makamu wa rais ni mmoja, lakini kuna skana ya TPA, kuna skana ya TRA, na wala hawacoordinate. Kila mmoja ni bosi kwenye eneo lake, na wote nimewateua mimi. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, kuna matatizo makubwa hapa. Hapa lilikuwa ni eneo la wapiga dili, na ndiyo maana tulipoanza kuchukua hizi hatua, leo kuna meli 7. Watu wakaanza kusema meli hazitoshi, haziji, zimesusia. Narudia kusema ni mara 10 meli zisije hapa. Ni mara 10 iwe inakuja meli moja hata kwa mwaka inayolipa kodi kuliko kuwa na meli 100 ambazo hazilipi kodi. Kwa hiyo wanaopiga kelele na kusema mizigo imepungua kwa sababu meli haziji wanapoteza muda. Tena na washangaa kama zilikuja meli 60 na hazikuwa recorded, zikapakua mizigo Mizigo ile ikapita kwenye barabara zetu, barabara zikaharibika na serikali haikupata faida. Kwa nini uwe na mamizigo mengi ambayo halipi kodi? Kwa hiyo cha kwanza ninachotaka kuambia na wewe mkurugenzi na waziri, wala usihangaike na watu wanaokuambia mizigo haiji. Watakuja wale watakaolipa kodi. Meli za ujanja ujanja za dili zisije hapa, zinatupotezea muda. Na wale wafanyabiashara waliokuwa wamezoea kubeba mizigo ya dili wanasema mizigo haiji hapa, magari yao yamekosa mizigo ya kubeba, wahamie kwenye bandari ziliko na mizigo. Mtu anazungumza meli haziji, wale wanataka zije meli zile za madiri. Madiri nasema hakuna, hayatakuja tena. Wenye meli za madiri wapeleke bandari zingine, na hawa wengine wakawasombee mizigo yao kule. Bandari hii ni lazima tujenge nidhamu yake.
Katika mazungumzo yake na wafanyakazi hao, Rais Dr. John Pombe Magufuli akatoa maagizo kwa mamlaka husika kutatua baadhi ya kasoro.
Nataka ndani ya miezi miwili nikute kuna skana hapa zaidi ya 4 zinazofanya kazi. Kwa hiyo kama mnaenda leo mkagugo mkafanya nini, mnunue skana zifanye kazi hapa. Na mjipange katika kipindi angalau cha miezi 5, lazima tuwe na skana zaidi ya 6 hapa. Na hizo skana zisije zikawa zinakuwa operated na mtu mmoja. TRA muwepo, TPA muwepo na vyombo vya usalama. Hii ni bandari kwa ajili ya usalama wa nchi yetu. Tumeliacha tu bandari kama shamba la bibi. Nilishika meli hapa ya uvuvi, baada ya miezi kadhaa ati imezama. Watu wako pale, wakati meli zinakaaga mamiaka mamia inatembea baharini. Leo hii ilipokaa tu mwaka mmoja miezi kadhaa ati imezama. Ndiyo nchi yetu, nchi yetu tumefikia mahali hatumuogopi hata Mungu. Na mtu saa nyingine akijaribu kusimamia ukweli anachukiwa. Na hata ninyi wafanyakazi wanaosimamia maadili mazuri, wengine hata anahamishwa kwenye kitengo. Nasema uongo? Utawekewa majungu ya kila aina. Kwa hiyo tuliouiua bandari ni sisi wenyewe. Tukimaliza kikao leo, mkakae hata kama mpaka saa 6 za usiku, mjadili namna mtakavyoweza kununua hizi skana, na kama ni kibali, kupitia hotuba hii nimeshatoa kibali cha kwenda kununua, ili mjue bidhaa zenu zinavyotoka nje na zinazoingia. Lakini pia mkae na TICTS, muanze mazungumzo mpya kwa kupitia ule mkataba. Yaani wafanyakazi wa bandari wako hapa wote wanakaa idle, mizigo yote huko. Kaeni muangalie mkataba upya. Kila mkataba unapotengenezwa huwa una kipengele cha kuvunja. Zinavunjika ndoa sembuse na mkataba tu. Ndoa unapendana na mke wako na mume wako, my honey, my baby, I love you. Baadaye mnatoka pale mnatukanana, unasema kwa heri, kwa heri ya kuonana. Sembuse mikataba hii. Ni lazima muisimamie mikataba hii, muireview upya.
Ninazungumza hili kwa uwazi ili kila mmoja aelewe. Tunawapenda wawekezaji kwa njia ya PPP, lakini ni lazima iwe win-win situation. Tumechoka kufaniziwa biashara na matapeli. Ni lazima tufike mahali Tanzania tujipange wenyewe bandari. Kwanza mjipange kweli kweli, muweke masilahi ya Tanzania kwanza. Tufanye reforms. Mizigo itakuja mingi sana hapa. Hivi vidiridiri ndio vitatuibia heshima ya bandari yetu. Tujipange katika mwelekeo huo, tutafika. Tumeibiwa mno. Yaani hapa bandarini ni shamba la bibi hasa. Tena sio la bibi, ji bibi wa bibi wa bibi. Kwa hiyo ni lazima muimarishe mifumo yenu, communication iwepo kati ya TPA na TRA.
Zoezi linaloendelea la uhakiki wa vyeti vya taaluma bandarini hapo likatajwa kama mojawapo ya jambo linalodaiwa kuwanyima usingizi wafanyakazi wa bandari hiyo, jambo lililomlazimu Rais Dr. John Pombe Magufuli kulitolea ufafanuzi.
Kuna wilaya moja kule Arumeru, nafikiri Arumeru au wapi kule Arusha, ina wanafunzi hewa 9,000. Kule Mwanza kuna wanafunzi hewa 5,000 na kitu. Dar es Salaam wamefika wangapi? Wilaya yako na wanafunzi hewa wangapi? 2,400. Sasa jumlisha katika wilaya zote 130 na kitu tulizonazo, ujumlishe wanafunzi hewa tulionao, na wakati kila mwezi lazima utoe bilioni 18.77 za kutoa kwa ajili ya wanafunzi. Maana yake tunatoa kwa wanafunzi hewa wangapi? Hao ni wa shule za msingi na sekondari. Nenda vyuo vikuu, kuna wanafunzi tunatoa mikopo hewa. Kwa hiyo kuna wafanyakazi hewa, kuna mikopo hewa ya wanafunzi wa juu, wa shule za msingi hewa, ukigeuka hewa. Kwa hiyo pamekuwa na vyeti hewa. Anakuja mtu hapa anakuambia ana masters, kumbe hana masters. Hilo ndio jukumu la serikali kucheki, huyu anailipwa mshahara wa milioni 5, milioni 10 kwa mwezi, kweli ana masters? Kwa nini usiseme tu mimi nilimaliza darasa la 7 basi? Kwani uliambiwa kufanya kazi lazima uwe na masters? Hakuna sheria inayosema kufanya kazi lazima uwe na PhD au uwe profesa. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kufanya zoezi lote. Yule mwenye vyeti vya forgery ataondolewa kwenye nafasi yake. Wewe uliyepeleka cheti chako ukasema mimi ni kuli nilimaliza darasa la 7, unabaki na kazi yako. Hatutaki tuwe na viongozi wewe unasema uko darasa la 7, kumbe bosi wako ni darasa la 2. Na kila siku naenda unasema shikamoo bosi. Alitakiwa yeye akupe shikamoo. Wewe unapata mshahara wa shilingi 700,000, yeye anapata mshahara wa milioni 3, wakati hata elimu unamzidi. Hicho ndicho tunachotaka kufanya. Kwa hiyo ukaguzi huu wa vyeti ni katika serikali kujiridhisha na kila mmoja aende mahali anapostahili. Kwa hiyo haya yote ndiyo tunataka kuiangalia, kwamba mimi nilipoingia hapa shule sikusoma, ninajua tu kuweka sahihi kwenye mshahara wangu, lakini nimekaa bandarini miaka 30 nikiwa supervisor wa kitengo fulani, mshahara wangu ni kiasi fulani, full stop. Sasa wale waliodanganya, mimi nina masters ya engineering, sitabidi aonyeshe kile cheti cha masters ya engineering, wale watatoroka wenyewe. Na kama wako hapo waliodanganya wana masters, wana PhD, waanze kuondoka mapema.
Kama ulifoji na jisalimishe kwamba mimi bana kwa kweli nilidanganya, sina cheti chochote, nilimaliza form 4 nikapata division 0, kwa hiyo mnipeleke kwenye position ya size yangu. Hilo nalo jamani mnachukia? Hilo nalo mnachukia? Kwa nchi hii ambayo imekuwa na wafanyakazi hewa, wanafunzi hewa, watumishi hewa, mishahara hewa, tunataka tuireform nchi hii, twende kwenye direction inayotakiwa. Kama unajua kupiga kasia, utaajiriwa kwa kupiga kasia yako. Sio mtu uende hapo. Tena ngoja niwaambie, unajua ninyi makuli wala msihangaike. Tunaowatafuta ni hawa walioko huku juu. Wana mavyeti rundo mzima. Nchi ilikuwa inachezewa jamani, ndugu zangu. Mimi niko serikalini, ninayoyaona mengine ni ya ajabu, ni vigumu hata kuyasema. Ninyi hapa tu nimewaeleza meli 60 zilipotea hapa. Limeli kama hilo, iji mnaita limeli, iji meli. Ije ya kwanza, ya pili mpaka 60 zisijulikane hata kama zilitua hapa. Watu walikuwa wanafanya kufuru. Na ndiyo maana wale wote waliohusika kwenye mambo ya ovyo ovyo, hasa hawa wakubwa wakubwa, kwa sababu ukishanyosha huko juu, wa chini watafata tu. Ndio maana mimi nataka niwanyoshe kabisa wa huko juu. Wa chini huwa wanaonewa tu. Saa nyingine wanaambiwa kafanye hivi kwa amri. Huku juu tutabanana kweli. Na kwa kweli tutabanana.
Mtazamaji, ninawiwa kutoa shukrani za dhati kwa uwepo wako pembeni ya luninga yako kufuatilia kipindi hiki maalum cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipofanya ziara katika bandari ya Dar es Salaam Jumatatu ya Septemba 26 mwaka 2016. Hii ndo tamati ya kipindi hiki kwa leo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Emmanuel Buhohela. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.